Kameruni ni kwamba unaweza ukaenda jela kwa kutokuwa mwaminifu kwenye uhusiano wako, either mmeo, mkeo, girlfriend, boyfriend, mtu ambaye uko naye kwenye uhusiano. Lakini hiyo ni Kamerun. Nashukuru sana kwamba naishi Dar es Salaam, Tanzania. Mikocheni ndio tupo hapa sisi, The Avenue Studios. Karibu sana kwenye kipindi cha leo The Avenue, ambapo tutakuwa na interview, lakini baada ya hapo pia kuna video ambazo watu wamenitumia nyingi sana kwenye WhatsApp. Nzuri sana na usizikose, au sio?
Kaumba, oh, Mumba, kaumba, kaumba.
Muumba nampa sifa katuunganisha, najisikia fahari na wala sitajuta.
Leo tuko na Damian Soul, kijana wa Tanzania ambaye sauti yake ni kipekee sana, kafanya mziki kwa muda mrefu kidogo ambao mimi nimemjua. Lakini kama wewe ni mpenzi wa mziki, unapenda good sound, lazima umjue kazi yake na mziki wake na tofauti wake na watu wengine wote ambao wanafanya mziki Tanzania hii hapa na East Africa. Damian Soul, kaka.
Appreciate, bro.
Niambie mkuu.
Kitambo kidogo.
Long time. Kakupigia simu bwana, hey, bwana mimi Anganile wa TBC1, unajua. Kajua ushanisahau.
Hapana, siwezi kusahau bana.
Au sio kaka?
Yeah, yes, yeah.
Man, wewe unafanya muziki mmoja wa kitofauti sana, unajua.
Yes, bro.
Kwanza swali langu la kwanza kabisa ambalo watu wengi ambao niwaambia kwamba unakuja studio ambao kwa niuliza ni kwamba unahisi kwamba Watanzania bado hawajaelewa aina ya muziki wewe unaofanya, au ni kwamba hawajapata muziki ya kutosha kutoka kwako mpaka kuja kuipenda vya kutosha, ikafika level fulani ambao level ambao unastahili wewe?
Okay. Kwa haraka haraka ulivyosema Watanzania ina wingi wa zaidi ya watu wawili, na mpaka sasa hivi fanbase yangu inaonekana ikikua kutoka namba mpaka namba.
Yeah. Yeah, true that.
Kwa hiyo Watanzania wanaelewa sasa wakazi wa wapi. Lakini nikiangalia mziki wangu kuna watu wanatoka Mwanza, kuna watu wanatoka Dodoma, kuna watu wanatoka Mbeya, na sio tu wanaotoka bali napigiwa simu na vituo vya media tofauti tofauti, local media, vikinipigia bwana, bwana ngoma mpya, tunafanya interview na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah, ndio.
Tayari inaonyesha kwamba mziki umeenda na kila mtu anayekusikiliza anasema da, wewe uko tofauti na watu wote. Kwa hiyo tayari mziki umeshapokelewa.
Kabisa.
Sasa jitihada zangu binafsi ni kupeleka katika mass ile popularity.
Ile watoto wa kila kona, baa, bajaji, pikipiki.
Yani, kila ehe. Lakini mziki wangu unajulikana kuliko sura yangu. Na kitu ambacho nilichokuwa ambacho sikukifanya labda wakati naanza mziki, sikuanza kujibrand mimi, nilianza kufanya mziki tu.
Ah, okay.
Kwa hiyo mziki wangu ulienda mbali, Hakuna Matata ni nyimbo ambayo imeenda mbali sana.
Yeah.
Ni Penzi featuring Joe Makini, mpaka imekuwa nominated kwenye Kili Music Award.
Ni penzi.
Unajua kuna wanamziki wengi wanakuja kwenye music industry na wanashangaa wanaanza kuwa nominated kama underground sijui nani. Mimi nyimbo yangu imeingia tu straight. Kwa hiyo ni watu wana hamna coming up.
Ah, au kuingia hata ile coming up nini?
Yani wanaona huyu ni mtu aliyekuwepo miaka mingi, lakini kiukweli sio kwamba miaka mingi nilikuwepo. Huenda miaka mingi nilikuwepo, lakini sio katika mziki.
Ah, okay.
Yeah. Kwa hiyo tayari inanionyesha kwamba mziki wako au mziki wangu wa Damian Soul umefika katika level ya maturity kubwa ambayo mtu akikusikiliza tu anaanza kucompare haraka haraka tu na msanii mkubwa labda wa Afrika.
Wewe wakompea na mtu gani?
Wanasema mziki wangu kwa sasa hivi kwa sababu sound yangu nimeitwist kidogo, nimekuwa more afro, nimeleta sana vionjo vya nyumbani hasa vya hapa. Wanasema tunapokuwa nayo tunaona another generation of kina Salif Keita, Oliver Mtukudzi, Femi Kuti, Papa Wemba, yeah.
Femi Kuti. Yeah. Okay. Uf, level hizo.
Kwa hiyo mimi mdogo, lakini afu cha ajabu hawa watu wote kadhaa, si wote, kadhaa nimekutana nao kwenye stage moja katika within these 2 years ambayo imepita.
Ah, okay.
Kama RP Papa Wemba mwaka jana.
Ah, Papa Wemba ulikutana naye kwenye stage?
Yeah, na sio tu kwenye stage, nilikutana naye binafsi na management yake na tuliweza kuenda kufanya kitu.
Ah, okay.
Yani hiyo siku sitaisahau.
Yeah.
Ilikuwa mimi ni mtu wa kuweka sana vitu low low, lakini ilikuwa ni siku nzuri sana kwangu, ni experience nzuri na bendi nzima, producer wa Papa Wemba, na tukawa tukiwasiliana.
Ilikuwa nchi gani hiyo?
Hapa hapa Tanzania.
Ah, ilikuja Bongo.
Walikuja mwaka jana kwenye
Okay.
Karibu Festival Bagamoyo.
Yeah.
Mimi nilipokuwa Maisha Superstar mwaka jana nilifanya cover ya Papa Wemba, Take Me By The Way. Nzuri sana, iko vizuri, imerekodiwa vizuri, iko YouTube, unaweza subscribe.
Ah, ndio. Alafu tutawekea waione kidogo eh.
Okay, sawa.
Nga nabungi nzela popotikaki nga mosika yango nakomaki sebiselengano pokolakisanga nzela ndenge nini ngai yo baninga nakobunga nzela ya bomoi po bato ya mokili mabe yo baboyinga nazwa lobiko. Take your body, yeah. Show me the way I can go. Take your body, show me the way. Take your body, yeah. Show me the way I can go. Take your body.
Kwa hiyo akatumiwa kile kipande kabla hajafika Tanzania kwamba huyu ni msanii ambaye yuko Tanzania, ni kijana mdogo ambaye yani hana miaka mingi kusema kwamba unajua unaweza ukamweleza kama chipkizi tu, unaelewa, lakini hichi ndo anachofanya na angependa kufanya hichi na hichi.
Mm. Ah, eh.
Sio mtu anakuja huku ndo unamshtukiza. Kwa hiyo alikuwa ameshaandaliwa. Producer wake Papa Wemba wakaangalia na timu, Papa Wemba aliipenda kuanzia huko kabla hajafika marehemu, yeah.
Ah. Mm.
Na alipofika hapa tulivyoonana tu ndio wewe
Ah, kwa kumbuka.
lakini pia alifurahishwa sana. Kwa hiyo alikuwa yuko tayari, willing hata kufanya kazi, unajua.
Mipango gani ambayo mlikuwa mnayo labda, lakini labda Mungu akawa mpango tofauti?
Producer wake aliniambia, sio aliniambia, aliniomba, na nadhani ili tulishaliongea, lakini sio mbaya kwa sababu ni kitu kizuri pia.
Mm.
Alitaka kufanya kolabo na watu wawili hapa nchini, ambayo mimi nilikuwa nashirikishwa katika nyimbo ya Papa Wemba. Mimi niliomba kolabo katika nyimbo yake, I mean, katika nyimbo yangu kama yeye.
Okay. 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 Mm. Ah, yeye aje kama featuring.
Lakini naye wakaniambia na sisi tunaomba kolabo moja.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo yeye na Diamonds pia ambaye alikuwa kwenye program ya hiyo.
Okay. Okay. Okay.
Kwa sababu mwaka huu alipanga waje wafanye tribute ya Papa Wemba, ambayo mimi ndio nilikuwa nifanye baadhi ya nyimbo za Papa Wemba, ikiwemo na ile nyimbo ambayo
Ah, okay. Ah, tribute baada ya kufariki au kabla, okay.
kabla, yani alikuwa anasema hakuwahi kufanya show Tanzania.
Ah, okay. Kwa hiyo da jamaa alivyoenda mbele ya haki kidogo kidogo ilikusumbua.
Mipango ilikuwa mingi na mizuri, unajua, alafu mimi msanii ambaye nina ndoto kubwa, kwa hiyo nilikuwa najua hapo itakuwa ni sehemu moja ya chana.
Yeah, to that channel. Afuna wewe una tune tune magitaa manini si ma bassline watu wengine hatuyajui. Unahisi kwamba wanamuziki wengi ambao wa bongo wakubwa kina hawapigi hizi nini hizi? Kama mara labda gitaa, piano wengi hawapigi. Ni kwamba hawajui muziki au kuwa mwanamuziki bora lazima upige vitu kama hivi.
Si lazima upige, lakini ni vema kujua mziki, vitu vya msingi tu, foundation, kujua tu kwamba note zile saba unajifunza, ila ni vema kujua chombo kimoja angalau cha mziki kikakuguide, kama most especially when composer, unaona producer, inakurahisishia kucommunicate na ulimwengu.
Mm. Mm. Ah. Lakini wengi hawapigi. Mimi nakuona wewe tu na baadhi ya wachache sana ambao mara mtu ana kinanda, ana gitaa nini.
Mziki bana ni wito. Unajua kwa sasa hivi kwenye mziki kunakuwa na mafuruku mengi, unajua wengine wameona mziki ni mchongo, mbona fulani kanunua gari, unajua eh?
Eh, eh, eh,
Mbona fulani ana nyumba, unaona eh?
eh.
Kwa hiyo naye katoka huko ana ndoto hiyo, na mimi nataka ninunue nyumba, ninunue gari.
Kwa mtu naye
Anaingia kwenye mziki akiwa na ndoto hiyo tu. Kwa hiyo yeye ni hustler. Na wapo mahasla wengi na wameweza kufanikiwa.
eh,
Kila mtu ambacho anachokinia katika mawazo, anasema aonavyo mtu nafsi mwake ndivyo alivyo.
yeah, true that, true that.
Kwa hiyo kama unajiona unaweza ukafanikiwa katika hilo ukapambana,
Kwa hiyo tu unapiga biti zako du du du, unaimba juu yake umaliza mambo ya gitaa.
unapekecha pekecha hapo mpaka
Au kama kisingeli mtu apiga di, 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 umemaliza.
umemaliza. Kwa hiyo ipo, unaweza ukatoboa, lakini ni vema kujua chombo kimoja wapo cha muziki.
Yeah. Superstar wengi Tanzania Labda sasa hivi wengi hawafanyi vitu vya kijamii. Very few kwa kweli, yani kwa ukweli wenyewe.
Sure.
Wewe siku ya Mtu Afrika ulifanya kitu.
Ndio.
Unaweza kutuambia nini ulifanya siku hiyo?
Siku ya Mtoto wa Afrika ni udhihirisho wa kitu kilichokuwa kikifanywa kwa muda mrefu. Mwaka jana kupitia Save the Children tuliweza kuonana katika jukwaa la Jahazi Jazz Festival. Ni jukwaa kubwa sana la ni Zanzibar, ni Zanzibar.
Hiyo ni kupo Dar es Salaam, Zanzibar. Oh, ndio cha Zanzibar kile, yeah.
Tamasha la majahazi lile la jazz.
Yeah. Yeah.
Na ndio hapo nilipokutana na Salif Keita, na main sponsors walikuwa ni DSTV as well. Kwa hiyo lakini baada ya mimi kuonyesha sanaa yangu pale kwenye jukwaa na bendi yangu nimekuwa nayo, wengi waliona wakapenda.
Okay.
Kwa hiyo Save the Children walini approach, lakini mimi nilikuwa tayari nina baadhi ya ideas kudili na issue kama watoto.
Okay.
Ninayo calling fulani na watoto.
Kuhusiana, yeah.
Kudili mi
Kwa mwanaharakati za haki za watoto.
sio tu kwa, yani kwa haki tu za watoto, kusaidia tu yani.
Ah, okay, yeah.
Naamini kwamba kila mtu anao mchango kuchangia kitu katika jamii.
Yeah.
Sio lazima pesa, lakini nilikuwa nina taratibu za kwenda kila Jumapili kwenye orphanage fulani.
Yeah.
Siwezi taja tu majina, lakini naenda kila Jumapili. Chochote nilichokuwa nacho katika hela zangu ambazo nimepiga piga nazo show, nanunua kitu and I give to those kids, I spend time with them, tunaongea, tunapiga gitaa, wanafurahi.
Ah, man. Kitu unique sana hicho.
Kikubwa sio tu kile nilichokuwapelekea, nikianza kupiga gitaa nikiimba wananizunguka, wanafurahi, nasema ah, nimefanya kitu.
Yeah. Yeah.
Nafunga gitaa langu, naweka kwenye gari na chanja.
What's it?
Umeona eh? Kwa hiyo walivyonifuata wakaniambia, nafikiri kama wewe unaweza kufanya ABCD, wewe ni Mtanzania, hey, wewe ni baba. Nikamwambia hapana. Akaambia basi sawa, hamna shaka.
Yeah.
Kwa hiyo tulivyokuja huku Dar tukapanga, tukakutana, tukadili na emails pia. Kwa hiyo kuna agenda zao nyingi wanadili.
Yeah.
Save the Children wamekuwa wakishirikiana na serikali ya Tanzania kwa takriban miaka 30.
Wow, way back.
Yeah, way back. Wameleta mapinduzi makubwa na michango mikubwa. Kwa hiyo nilipopata record zao na wajua Save the Children, nikasema wow, this is a wonderful opportunity. Hamna mwanamuziki mwenye akili akashindwa kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo wakaniambia tuna project hizi kama ya afya, kuna mtu anafanya, kuna Witness anafanya hichi, kuna Mrisho Mpoto anafanya hichi. Je, wewe ungependa kufanya katika sekta ya education? Nikasema of course. Tukaanza kuangalia vitu ambavyo vinaathiri, tukasema tuka specialize, wana project yao kutokuchapa watoto mashuleni. Nikasema hivi kweli watu watanielewa kweli nikiwaambia wazazi eti tusiwachape watoto nani? So part of me, my giving back to the society, nikaingia, nilifanya kazi kwa mwaka jana ule, niliweza kufanya kwenda baadhi ya mashule.
Ah, kwa hiyo unaenda kwenye shule unaenda kuongea nao.
Hapana, kabla ya hapo kwanza nilibidi kwanza nirekodi nyimbo, lakini ikabidi niende nikakumbuka shule niliyosoma.
Ah.
Nilisoma Mashujaa Primary School Sinza.
Mashujaa iko kumbe wewe mtu wa Sinza tu hapa.
Mimi mtu wa Sinza. Mi born and raised in Sinza, my man.
Eh. No.
Kwa hiyo nikaenda pale Mashujaa, nikaongea, nikakutana na mwalimu wangu ana miaka kama 20.
Du, mpaka leo mwalimu wako yupo?
Yupo mwalimu Nathaniel.
Du.
Salute my teacher, alifurahi kuniona, nikamwambia unajua zamani ulikuwa huwezi kwenda kwa mwalimu kama Nathaniel, namjua. Unajua yeye sasa ashatunyoosha sana. Kwa uzuri, unajua ukizingua yani unanyosha.
Lazima. Hapa sasa unawaambia bwana mambo hayo inabidi muache.
Na sasa hivi nafanya mziki, akamwambia hongera sana. Nilizani kwamba unafanya mziki. Akati mimi nimesoma na mwanae anaitwa John Ngerula, sasa hivi anafanya kazi CRDB, unajua. Warafiki zangu wote nimesoma nao primary wamekuwa ma lawyers wengine nini, lakini they're so proud of me kwa sababu I do music in a very professional way.
Kweli. Alafu na wewe hauna skendo pia. Yaani wewe msanii wa kipekee. Japo skendo zinauza sometimes.
Zinauza bana. Ukaona naifanya mimi nakupishana na pesa mzee.
Inabidi tutafika skendo fulani. Wewe skendo moja, mtu mmoja mzuri ndio ambaye kwenye gazeti, Damian Soul kuna mtu fulani hivi na hivi.
Ai, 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 hatari. So tukafika pale tukaongea na kweli ndo nikaanza kuanzia hapo.
Ni wewe, oh, ninakurequire. Bila wewe ni kubaya. Aliwaumba nyuki.
Mziki umenipa heshima, watoto shuleni wengine hawakuamini, unajua kwamba da ujamaa alisomaga hapa, vitoto vingine lakini na vyote utawaona kwenye video, very walikuwa they were very inspired.
Yeah. Kwa hiyo ni inspiration hiyo.
Nikawauliza hivi mnapenda kuchapwa? Hamna mtoto anapenda kuchapwa. Nikawauliza baadhi ya vitu vya msingi tu vingine wakaniambia, nikaona okay sawa, vitu havijabadilika sana. Kwa hiyo kama sisi, mimi, wewe na mwingine kule nyumbani hataleta mabadiliko katika jamii yake, jamii yetu itabaki vile vile.
Kweli.
Ni wakati wa kufanya mabadiliko katika kila kitu, na lazima mtu ambaye anapenda mabadiliko ni mtu anayependa maendeleo.
True that.
Kwa hiyo tuliweza kufanikiwa. Kwa hiyo tarehe 16 nilikuwa na launch video ya animation
Ah, ya wimbo.
ya wimbo ambayo imefanywa na Ubongo Kids.
Okay.
Nime feature Ubongo Kids.
Okay.
Ubongo Kids nilifanya version mbili. Kwa hiyo kuna moja ambayo nilifanya shuleni kuportray mazingira niliyotoka na hiyo elimu nayofikishia, kwa sababu naamini asilimia kubwa ya majority yani wanapitia wanasoma katika shule hizi za kawaida hizi, yani shule za kata, Santi Kayumba wanaziita, lakini sisi ndio tumetoka huko na imezaa kina Damian Soul.
Shule zetu za kata. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikasema sasa Damian Soul anaweza kuwa ni sauti ya wale watoto wengi wanakuta hawana sauti. Unajua hata mimi nilipokuwa mtoto kuna wakati mwingine nyamaza, mtoto hana unajua.
Yaani upewi ruhusa ya kuweza ku express maoni yako eh.
So ile kitu sasa hivi imebadilika. Mimi sasa hivi na age yangu wengi tumeshakuwa wazazi.
Yeah.
Kwa hiyo tuna hii generation yetu ingine hii haitasikia hivi vitu. Kwa hiyo sisi ndo tunaitengeneza. Tutapoondoka hao watawatengeneza wengine, mambo yatakuwa yashabadilika.
Unafuata. Kweli kabisa, kweli.
You see, kwa sababu labda wazazi wetu walipata ule utawala kutoka kwa wakoloni huko.
Wakoloni.
Ukoloni ushaisha zamani.
Kweli kabisa. Yeah, true that.
Unaona bana. Kwa hiyo hili ndo ambao nimeona nichangie katika jamii na kulifanyia kampeni.
Sure, sure.
Sasa kuwalinda watoto wetu na kuwapa hicho wanachostahili, haki zao za msingi, elimu bora, afya nzuri, unajua watoto wapate kupata kucheza kitu kama
Kaka, kwa mwendo huu ukienda lazima siasa ikuhusu baadaye baadaye kidogo.
basi inshallah wanasema.
Oh, Damian, una nyimbo mpya na Vanessa.
Ndio kaka.
Japo sisi TBC FM, TBC International, TBC One hawajatuletea kabisa hiyo nyimbo yako. Tunasikia kwa jirani tu bwana wa nyimbo mpya.
Si kweli. Si kweli. Si kweli.
Niambie. Naam.
Nimefanya interview ya radio na TBC na Mr.
Yeah. Okay.
ndugu yangu bwana anaitwa G-Boy.
Ah, G-Boy. Okay. TBC FM. Okay.
Ya TBC FM. Labda nina mpango pia kama nikifika katika kile kipindi cha bwana Dijaro Arungu.
Yeah.
Ni mtu mashuhuri sana. Kokote ulipo nadhani unanisikia kaka, my brother, Kaumba inakuhusu.
Ah, nyimbo inaitwa Kaumba.
Ya Kaumba. Kaumba bwana ni nyimbo ya ajabu sana.
Kaumba maana nini kwanza?
Kaumba, yani Kaumba.
Ah, kawani ni kaumbwa, muumba ka oh, good things.
Muumba ka.
Good things.
You already know my brother. Yeah, Muumba Kaumba.
Kwa nini kufanya na Vanessa?
Vanessa ni mwimbaji mkali sana.
Yeah.
Vanessa ni mwimbaji pia ambaye tunaheshimiana. Unajua saa nyingine sio tu ukali unasababisha watu wafanye featuring.
Yeah.
Kama wewe mkali, mimi sikuheshimu, niheshimu, tutakuwa tunaangaliana, tunapita hivi na mimi napita hivi.
Eh, kweli kweli kweli.
Unaona? Kwa hiyo heshima ni kitu cha kwanza kinacholeta watu karibu, na kupitia hivyo ikanivutia tu, nikasema nilikuwa nataka nimshirikishe mdada nani wa haraka haraka. Alikuja karibu yangu ni Vanessa, lakini Vanessa anafanya vizuri ndani na nje ya mipaka yetu, anawakilisha vizuri sana nchi yetu Tanzania, na hamna mtu anataka kuchelewa sasa hivi.
First. Ah. Yeah.
Kila mtu anataka kwenda speed. Mimi nataka muziki wangu uende huko.
Songa mbele, yeah.
Nikasema sasa lazima sio kwanza kufikiria huko nje, sijui ukafanya sijui na nani, sijui Seychelles, sijui nani. Mbona tunaye Beyonce wetu hapa pia.
Kabisa zaidi.
Zaidi anajua.
Yeah.
You know, we can start from home and tukatoka hapa nyumbani kama kile alichofanya AY na Diamond Platnumz, ile remix yao.
Yeah. Sure. Yeah.
Ni kitu kizuri pia, unajua. Kwa hiyo nikasema tu ngoja nifanye kitu kutoka hapa hapa nyumbani. Always nimekuwa nikifanya vitu kutoka na wasanii wa nyumbani kwa sababu naheshimu sanaa na wasanii wa hapa nyumbani wanafanya kama kina Joe Makini, Jinako and Banana Zorro, you see.
Yeah.
So with all respect.
Hiyo nyimbo inaendaje? Maana kitu uliitune, maana yake kuitune kwamba lazima icheze.
Okay. Sasa sikiza, unataka nyimbo ya watoto, unataka kwanza Kaumba.
Kaumba.
Haya.
Yo, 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 yo. Oh. Na, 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 na. Aliwaumba nyuki, alijua kwamba tunahitaji asali. Hakuishia hapo, maajabu alitawanyisha bahari. Ubavu ni kushoto, nimetoka hapo, nifurahi nawe darling, ndiwe yangu fahari, asifa zako ninazisema kila mahali. Kweli ninakupenda, kila kona, kila ukanda, ndiyo maana nimeganda, sina pengine pa kwenda, kama kupe kwako nimeganda. Muumba kaumba, siaba, ishabwaga manyanga kwako wewe, nakurikwaya, nakurikwaya, you're my heart desire. Bila wewe niko baya, nakurikwaya, nakurikwaya, you're my heart desire. Bila wewe niko baya, kaumba.
Muumba kaumba, mabuba, you were my sweet love.
Nakurikwaya, ni wewe, ni wewe, ninakurequire, require.
Muziki na wenyewe bwana.
Ai.
Tuende kwa washabiki. So labda neno la mwisho kwa fans wako na new fans ambao utawapata kupitia kipindi ambao watakuwa kuangalia baada ya nyimbo hii una perform, labda tu perform ile tour baada ya sehemu Tanzania au nyimbo nyingine, what's next?
Cha kwanza kabisa mashabiki zangu, kisha wengine wamekuwa mashabiki leo kwa sababu TBC inaenda mileage mbali sana.
Yeah. Yeah, ndani ndani mpaka nje ya nchi. Yeah, kila sehemu.
Na sasa hivi naamini kupitia mitandao yetu, siko kwa ajili ya kuitangaza, lakini inafika mpaka huko vijijini wapi, unaona eh?
Yeah. Yeah. Sure. Yeah.
Na mijini pia. Kwa hiyo kama unahitaji ngoma zangu unaweza kuingia mkito.com.
Yeah.
Ingia pale, andika Kaumba, download. Au kama wale wanaonifollow kwenye Instagram yangu ambao natumia Damian_soul, so ya SOUL ya nafsi.
Okay.
Unaingia pale utakuta link, click ile link pale, download. Usiogope, hata kwa bure unaweza ukachukua. Kwa kufanya vile unachangia kitu katika mziki wangu na unachangia pia, kuna namba fulani inaingia katika akaunti yangu ambayo baadaye mimi naweza kwenda kuchukua chochote kuendeleza muziki.
Also, true that.
Na mbali na hapo, uzalendo ni kitu cha msingi, hicho nataka niwaachie. Tupende vitu vyetu, tuvi embrace vya kwetu, tuvikombatie, tuvisupport ili viweze kuonekana bora. Kama bila hivyo hatuwezi kuonekana bora. Kwa hiyo wewe hapo nyumbani unaangalia hichi kipindi, unaweza kufanya mchango huo pia. La mwisho kabisa,
Hebu waambie channel yako ya YouTube, hujawaambia bado.
naenda huko. Unaweza ukasubscribe kwenye YouTube channel yangu Damian Soul, DAMIAN SOUL.
Yeah.
Kwa hiyo Damian Soul. Ukiingia YouTube channel utapata hata nyimbo ya Kaumba utaipata, utapata kuona nyimbo ya watoto wetu. Pia kwenye YouTube channel utapata kuona Tudumishe ambayo featuring Jinako, utapata kuona Nipenzi featuring Joh Makini, na utapata kuona nyinginezo nyingi, nyimbo kama Baraka, nyimbo zangu nyingi, Dua la Kuku live, utapata kuona live show zangu za Maisha Superstar, live show zangu za matamasha mbalimbali kama vile Sauti za Busara, zingine za hapa hapa Dar, na sehemu zingine zote ambazo nilikuwa nikiperform live ambazo zilirekodiwa.
Tule.
Yeah.
Kaka. Nice bwana. Angalau TV yetu kidogo leo umeichangamsha na live hapo, sio?
Really appreciate, bro. Yeah.
Neno la leo ni kwamba amna kwenye maisha, amna kuchelewa. Kama utapata wazo miaka 20, 30, 40, muhimu ni kwamba upata wazo, anza, ifanye, jaribu. It's never too late mtu wangu, au sio? Na leo ni hilo hapo.
Suitcase scooter. In China, a convenient way to transport luggage has appeared.
It can bring not only your suitcase, but you as well. The suitcase scooter can carry up to 2 people. It accelerates up to 19 kilometers per hour, and it travels over 59 kilometers with a full battery. This scooter weighs only 7 kilograms.
Nusu saa imetumika vizuri sana kwa muda huu hapa kwa TBC1 The Avenue. Shukrani sana. Lakini pia kama uko Instagram, uko YouTube au uko Facebook, wapi kote unaweza kukutana mimi kwenye mitandao ya kijamii vile vile kwenye Instagram Anganile Thompson, Anganile handle kwenye Twitter na Facebook pia. Lakini pia subscribe kwenye channel yetu ya YouTube, angalia vipindi vyote vyote vya nyuma vilivyopita na hata cha leo ambacho sasa hivi kipo hapa hewani. Kwa timu nzima, Hamisi Mwege nyuma kamera, Wilbert Tukula kwa sauti na Ali Mkufia nyuma kabisa kule direct. Shukrani sana. Mpaka next time yo. Peace and love. Maana upendo kwenu. I'm out.
Kaumba, Kaumba, Mumba, Kaumba, Kaumba.
I'm out. Piga picha moja kabla.
Kaumba, oh.